Nipende kutumia nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa jinsi ambavyo ni mwema katika maisha yetu na kwamba ametupa nafasi ya kipekee katika siku hii ya leo kuwepo na kuendelea kushuhudia ukuu wake na uwezo wake katika maisha yetu. Niendelee kukaribisha ndugu msikilizaji na mtazamaji katika ibada hii ya Morning Glory. Karibu sana. Endelea kuneemeka, endelea kufurahia, endelea kuwa pamoja nami, tufuatiliane pamoja kuweza kutafakari ukuu na uwezo wa Mungu. Na tuanze ibada hii katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji, siku ya jana tulianza kuzungumza habari ya nafasi ya mtoto katika familia na jamii, na huu ni mwendelezo wa somo ambalo tumekuwa nalo katika mwezi huu kuzungumzia habari ya kusudi la Mungu kuhusiana na masuala mazima ya familia. Na siku ya leo tutazungumza kipengele kinachosema nia ya mtoto inayotokana na kusudi la Mungu. Nia ya mtoto inayotokana na kusudi la Mungu. Maana yake iko nia ambayo iko ndani ya mtoto, lakini nia hiyo inatokana na kusudi la Mungu, kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anavionyesha ndani ya mtoto bila hata mtoto wakati mwingine kuwa na ufahamu wa kutosha kuelewa kila kitu, lakini kuna vitu Mungu anaviachia ndani ya mtoto ambavyo kwa hakika vinaonyesha wazi kabisa kwamba si akili yake, si mawazo yake, lakini ni lile kusudi la Mungu ndio ambalo linaidhihirisha ile nia iliyo ndani yake. Inadhihirisha ile hamu ya kwamba anataka kuwa nani, anataka kwenda wapi, mwelekeo wake ni upi. Kwa hiyo tunazungumza leo kuhakikisha kwamba wazazi na walezi tunapata nafasi ya kuweza kuona umuhimu wa kuangalia ishara pamoja na viashiria vinavyoonekana ndani ya watoto, vinavyoonyesha kabisa ya kwamba viashiria hivyo vimebeba nyuma yake ni vinatokana na kusudi la Mungu lililo ndani ya watoto ambao Mungu amewaweka katikati yetu. Na ningesema kwamba nia ya mtoto inayokutana na kusudi la Mungu, inayotokana na kusudi la Mungu, huwa ni kielelezo kikubwa cha kuonesha mwelekeo wa maisha ya mtoto. Hapa natamani uone kama mzazi na mlezi, mwelekeo wa mtoto wako hautatokana tu kwa sababu umempeleka shule nzuri, hautatokana tu kwa sababu ana watu ambao unafikiri wana mwenendo mzuri, lakini itatokana pia na ile nia ambayo anaionyesha yeye, ambayo kimsingi mimi ninaita leo kwamba nia ile inasukumwa au inadhihirishwa na kusudi la Mungu. Ingawa nafahamu kwamba wazazi wanavyo vitu mbalimbali au mambo mbalimbali yanayowasaidia kujua au kuona mwelekeo wa mtoto jinsi alivyo, lakini lengo kubwa ni kwamba nia ya mtoto inatakiwa kuchunguzwa mno, inatakiwa kutafutwa mno, inatakiwa kutafutiwa mno. Maana yake tuwe na watu watafiti kuweza kujua huyu amebeba nini, kwa sababu sisi kama wazazi, baba au mama, ndio tuliobeba jukumu zima la kumtengeneza, la kumweza kumsaidia, kumfundisha, kumwelekeza. Na lengo kubwa ni ili mzazi apate urahisi wa kumsaidia mtoto katika safari yake ya maisha, kwamba unapokuwa umeishajua ya kwamba nia iliyoko ndani yake, nia yake inatokana na nini. Sasa hapa natamani ujue kwamba kuna wakati mwingine ambao nia inaweza ikatengenezwa na adui. Sasa kama imetengenezwa na adui, unaweza ukaona kabisa ya kwamba kuna utofauti. Kama imetengenezwa na Mungu haitakuwa na kielelezo kinachoonyesha mwelekeo. Kama imetokana na shetani itakuwa na distraction. Kama imetokana na shetani itakuwa na matatizo, itakuwa na makwazo, itakuwa na vitu vibaya, itakuwa na vitu ambavyo havifai hata wakati mwingine kuvitolea mfano. Kwa hiyo kama kuna mwelekeo mzuri ambao unaona mtoto hapendi shule, usifikirie kabisa kwamba ndivyo alivyoiga tabia ya baba yake au ya mtu fulani. Hapendi pengine Kufanya kazi, hiyo ni hatari, ni ishara. Hapendi kusali, hiyo ni ishara. Hapendi kuheshimu watu wengine, hiyo ni ishara. Hivyo ni vitu ambavyo unaviona kabisa ya kwamba nia yake nyuma yake imesukumwa na kusudio ambalo sio la Mungu. Sasa kulingana na Biblia, nia ya mtoto inayotokana na kusudi la Mungu, ingawa ninatamani sana uone hapa kwamba nia ya mtoto inatokana na kusudi la Mungu, ingawa hili ni ukumbuke, ingawa shetani anaweza kutumia njia hiyo hiyo kupotosha kusudi lililo ndani ya mtoto. Kwa hiyo ukumbuke kabisa kwamba shetani kazi yake ni kupotosha. Hawezi kuliondoa, lakini anaweza kumchezea akili yake, akampa aweze huyu mtoto aweze kuconcentrate na mambo ambayo hayana faida kwenye maisha yake, aconcentrate na michezo ambayo haina msaada katika maisha yake, aconcentrate na marafiki ambao hawana msaada katika maisha yake. Ukiona namna hiyo, kama ni mzazi, ni muhimu sana ukaona wazi kwamba hili ni jambo ambalo shetani analitengeneza ili kuhakikisha kwamba mtoto huyu hawi na mwelekeo wowote wala hatengenezi kitu chochote cha kumsaidia katika maisha yake. Ujue kabisa shetani ameanza kuchannel na anatafuta, anaharibu kila jambo ambalo ni jema, kwamba shetani anaharibu kila jambo ambalo ni jema katika maisha ya mtu. Sasa nikukumbushe pia kwamba vipengele vinavyofuata ambavyo nitazungumza ni vipengele ambavyo tunaweza tukavitumia au tukajifunza kuona baadhi ya mambo ambayo yanaweza kukusaidia mzazi kuweza kuibua au kuichochea nia ya mtoto inayotokana na kusudi la Mungu. Jambo la kwanza ni kumlea mtoto katika malezi ya Kristo, au kumlea mtoto katika malezi ambayo anajua Yesu ni nani. Kwa lugha nyingine ningesema ni kumleta mtoto kwa Yesu. Hili ni jambo muhimu sana litakaloweza kuibua nia halisi iliyo ndani ya mtoto wako, kwa sababu hata ungewezaje, hata ungepambana namna gani, lakini nia iliyoko ndani yake juu ya maisha anayokutana nayo ndiyo inayoweza kukuonyesha anaelekea wapi. Kwa hiyo hiyo sio kwamba itatengenezwa tu kwa sababu amezaliwa kwenye familia ya watu wenye akili, au itatengenezwa tu kwa sababu amezaliwa katikati ya watu ambao wana uwezo wa kufikiri, lakini haya ni mambo ambayo kimsingi ni kwamba kila mmoja alivyoumbwa, Mungu alimwekea ndani yake msukumo binafsi, msukumo wa kipekee. Na hapa natamani kusema kwamba mojawapo ya mistari maarufu katika maandiko kuhusu watoto inapatikana katika Marko 10 mstari wa 13 mpaka 16, mahali ambapo Yesu alitaka watoto waletwe kwake na awabariki. Kwa nini unafikiri alitaka kuwabariki? Alitaka kuwabariki ili wawe na uwezo wa kuperform, wawe na uwezo wa kufanya vitu ambavyo wasingepokea ule mbaraka, wasingeweza kufanya. Wawe na nguvu, wawe na motisha, wawe na uwezo, wawe na msukumo ndani yao ambao wasingeweza kuupata kama Yesu asingehusika. Na baraka hiyo inakuja kwa sababu waliongozwa kwake. Ni siku zote kumbuka, mtu anayekupa baraka kwenye maisha yake, kumbuka ya kwamba anakupa mwelekeo wa maisha, anakupa mwelekeo wa safari ya maisha yako. Yesu kama tunavyojua ni kwamba alikuwa amebeba dhamana mpaka leo ya maisha yetu hapa duniani. Kwa hiyo inapotokea kwamba anasimama na kusema ninambariki huyu mtu, maana yake ninampa specific favor ya kwamba aende mahali alipokusudiwa. Maana yake anataka kutuambia kwamba hata watoto kuna mahali anataka wafike, hata kama mzazi utakuwepo, hata kama utakuwepo, lakini hili ni jambo ni muhimu ukajua ya kwamba anayeleta watoto duniani, anayeruhusu mtoto mpaka leo awe hai, anayeruhusu haya mtoto awe daktari, awe polisi. Kumbuka siku zote kwenye maisha yako ni mpango na kusudi la Mungu ndilo linalomdrive. Sasa unaweza ukasema nikizungumza habari ya kusudi la Mungu ukaona tu kwamba ile kazi ambayo mtu anaifanya, lakini nataka na natamani uelewe ya kwamba tunapozungumza habari ya kusudi la Mungu tunazungumza habari ya Mungu kuhusika na maisha yetu binafsi, kuhusika na maisha yetu kwa namna ya kipekee. Nakumbuka na nakumbuka sana hapa katika eneo hili, nikukumbushe wewe ambaye ni mzazi leo, usije ukafikiri ya kwamba Mungu anawabariki watoto wako na kuwaongoza watoto wako kwa sababu wewe ni mnyofu sana. Hapana, ni kwa sababu kuna kitu amekusudia katika maisha yao. Na sasa wewe kusudi lako, kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako ni kumsaidia huyu mtoto aweze kukua katika njia impasayo, ili aweze kufika mahali ambapo Mungu alikuwa amekusudia. Na ndio maana tunatakiwa kuwaleta kwa Yesu, na ndio maana tunatakiwa hata sisi wazazi na walezi kuwaleta watoto kwa Yesu. Lakini jambo lingine ambalo ni muhimu linaweza likasaidia katika kukuza nia ya mtoto ambayo inatokana na kusudi la Mungu ni kuwalinda au kuwasaidia wawe salama. Biblia inatuonyesha kwamba Mungu anapanga kabisa watoto walindwe dhidi ya yule anayepingana naye, kwa sababu anajua kabisa hawa, kama nilivyokuambia katika kipindi kilichopita, ya kwamba unajua watu wanapozaliwa ni kama zamu, kwamba huyu ameingia asubuhi na mwingine anaingia jioni. Sasa Mungu anapowaleta watoto katika maisha yetu ya kibinadamu, maana yake ni kwamba anataka kuonyesha wazi ya kwamba hawa wamekuja kama innocent people ambao wanahitaji ulinzi, wanahitaji kuongozwa, wanahitaji kuratibiwa, wanahitaji kupewa mambo mawili matatu yenye kuwasaidia wafike mahali ambapo Mungu alikuwa amekusudia. Kwa hiyo ulinzi sio kwa sababu tu watu ni wabaya, sio kwa sababu tu shetani ni mbaya, lakini ni kwa sababu hao wanaozaliwa Mungu amewapa kitu cha thamani ndani yao. Kwa hiyo anataka tuweze kuwasaidia waweze kufikia ndoto ambazo Mungu alikuwa amekusudia. Na katika nyakati za Biblia ingekuwa ni ngumu sana pengine kumweleza mtu kwa habari ya jinsi maisha yanavyoenda leo. Lakini tunapozungumza habari ya kulindwa, hatuzungumzi habari ya kuwa na mtutu wa bunduki. Ni maana yake ni kwamba kulindwa maana yake kumpa maarifa yaliyo sahihi, maana yake kumsaidia awe na hekima, maana yake ni kumsaidia kuwa na busara, maana yake ni kumsaidia aweze kujua maisha, ni kumsaidia aweze kujua hali halisi ya maisha popote anapokuwepo. Katika nyakati za Biblia hii ingekuwa nyumbani, katika sinagogi au katika ufundi au familia nyingine iliyoshika imani sawa, kwa maana ya kwamba hatuwalindi kwa sababu tuna mapanga, tunawalinda kwa kuwawekea maarifa katika masinagogi yetu, katika makanisa yetu, madhehebu yetu, nyumbani kwetu. Na ndio maana tunasema hata kwenye kazi mtoto lazima alindwe. Analindwa kwa sababu gani? Ya kumfundisha mambo ambayo mtu mwingine asije akamfundisha vibaya. Wewe kama mzazi na mlezi unamfundisha ili uwe na uhakika ya kwamba amefaulu vizuri, anaweza akafanya kwa usahihi wote. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia jambo la tatu ambalo ningependa sana tuliangalie ni kufunzwa kuwa wawajibikaji na wenye nidhamu. Tumezungumza habari ya kuwalinda, tumezungumza habari ya kuwaleta kwa Yesu, lakini ni wajibu ili ile nia ambayo Mungu ameiweka ndani yao tuweze kuiona. Ni vizuri tukawafunza jinsi ya kuwajibika na kuwa na nidhamu katika maisha, kuwa na nidhamu ya kazi, kuwa na nidhamu binafsi. Wazazi wanaonywa na wanakumbushwa. Ningesema kabisa hapa kwamba sio tu kwamba unakumbushwa, unaweza ukakumbushwa na ukapuzia, lakini hili sio la kupuzia. Ni muhimu sana kuhakikisha unamfundisha mtoto wako kuwajibika katika haya maisha. Hakuna maisha rahisi hapa duniani. Unamfundisha pia katika kuwajibika kwake awe na nidhamu, awe na nidhamu, awe na mipaka, aweze kutambua.
Mipaka. Usimlegeze, usimdekeze mtoto wako kwa sababu wewe una fedha ukasema mtoto wangu anataka kila kitu nitampa. Kumbuka ya kwamba ukishindwa kumtengeneza leo, ukishindwa kumsaidia leo, ukishindwa kumwongoza leo, hautaweza kuja kumwongoza akiwa mtu mzima. Ndio maana Waswahili wakasema mkunje samaki angali mbichi. Kwa nini? Kwa sababu wanajua madhara ya kwamba wakati akiwa amekauka atavunjika. Ndio maana imeandikwa katika Mithali 22 mstari wa 6, mlee mtoto katika njia impasayo. Maana yake kuna njia zingine hazipaswi. Wazazi, naomba mnisikilize vizuri hapa kwamba kuna njia ziko nyingi za kulea watoto, zingine hazipaswi, zingine sio sahihi. Ndio maana anasema mlee mtoto katika njia impasayo. Maana yake iko njia ambayo inampasa. Na ndio maana pale mwanzoni nikaanza kukuambia mzazi unahitaji kuwa na Yesu, kwa sababu ili uweze kujua njia impasayo. Lakini hata kama huna Yesu, lakini uweze kujua standard za maisha, uweze kujua uhalisia wa maisha, ili uweze kuachilia kitu kilicho sahihi ndani ya mtoto wako. Na Biblia inaendelea nasema, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Maana yake kuna vitu ambavyo ukiviwekeza ndani yake vinakuwa ni sawa na softwares ambazo ziko ndani ya chombo husika. Kwa mfano, hutakiwi kuanza kufikiria habari ya kutengeneza kuweka software ya redio kwenye simu baada ya kuitengeneza. Maana yake unatakiwa kuhakikisha unapoplani kutengeneza simu, wale ambao wanaplani kutengeneza simu wanaangalia kwamba hii simu itatakiwa kutumika wapi na wapi na wapi na lini na kwa muda gani. Kwa hiyo wanajua tuweke nini kwenye hii simu, tuweke nini kwenye hiki chombo. Natamani sana mzazi na mlezi, mahali popote ulipo, jitahidi sana Mungu akusaidie kuhakikisha unaweka kitu gani ndani ya mtoto wako, kwa sababu kitakaa ndani yake mpaka atakapokuwa mtu mzima. Watoto pia wanahimizwa kutii wazazi wao, kwa sababu ninazungumza habari ya nafasi kwa mlengo wa kukusaidia mzazi uweze kuelewa hiki kitu. Usije ukafika mahala ukafikiri hili ni neno la mtoto. Linatuhusu sisi ambao ndio walezi na wazazi. Kwa hiyo tunahimizwa kuwaambia habari ya maadili. Usiogope kumwambia. Kuna siku atakuja kukusimulia akiwa mtu mzima, atakwambia asante mama, asante baba, asante mlezi, kwa sababu ulinisaidia kuweza kujua ukweli, hata kama ilikuwa kwa njia iliyo ngumu, lakini ulinisaidia kujua ukweli. Natamani kuona wazazi ambao siku moja watoto wao watatoa shukurani kanisani, hata kama mtakuwa mmelala, lakini watatoa shukurani kwamba asante baba na mama, alinisaidia kitu fulani. Lakini pia wazazi wanakumbushwa kutokuwachokoza watoto, Waefeso 6:14. Lengo la mwisho la mafunzo haya ni kwamba tuwalee watoto ambao watakuwa watu wazima wanaoishi kwa utukufu na kwa maadili ya Mungu na kuelewa njia zake. Nikumbushe pia jambo la mwisho kwamba kuwaeleza swala zima la kuwa wakweli, kuwa wakweli, kuwa wakweli katika nyakati mbalimbali. Natamani sana Mungu atusaidie kuwafundisha watoto wao wa kweli. Mungu alikusudia watoto wazamishwe katika kujifunza kumhusu katika mazingira ambapo wanalindwa na kuonywa dhidi ya yale yatakayompinga yeye. Nakumbuka kwamba mpinzani wetu anakuja na uongo. Kwa hiyo siku zote watoto tusipowaambia habari ya kwamba wanatakiwa kuwa wakweli, maana yake ni kwamba sisi ni wajumbe wa kutimiza kazi na majukumu ya shetani, kwa sababu shetani kazi yake ni mwongo. Na sisi tunaposema tunaoleta kwa Mungu, lengo letu ni kuhakikisha kwamba hawa watoto waweze kuwa wakweli. Sio swala la kwamba waje kanisani tu, sio swala la kwamba wajue kuomba tu, lakini wakiomba tunatamani katika maisha yetu watoto wetu waweze kuwa wakweli, na sisi wazazi tuweze kuwa wakweli, sisi walezi tuweze kuwa wakweli. Yohana 4:24 anaonyesha kwamba Mungu ni roho na wote wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Maana yake hatuna namna yoyote tunaweza tukakwepa swala la ukweli. Tunamhitaji Mungu, tunahitaji Mungu katika maisha yetu. Lazima pia tuhitaji kuhakikisha kwamba tunawarithisha Wale wanaotufuata swala la ukweli. Kila mtoto ana kusudi la kipekee katika mpango wa Mungu wa kueneza ufalme wake na kuonyesha utukufu wake hapa duniani. Lakini kama mwili wa Kristo tunapaswa kuendeleza kushiriki ukweli, maana yake kuisema iliyo kweli kuhusu baraka ya kuwa na watoto ambao wanaendana na moyo wa Mungu, wanaendana na kusudi la Mungu, wanaendana na matarajio ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo wewe ni mwaminifu siku ya leo. Asante kwa kwamba umetupa neema ya kipekee sana kuweza kutafakari neno lako. Tunakushukuru kwa uwezo wako. Tunakushukuru kwamba umetuamini mpaka ukatuamini kutupa watoto ambao ninajua ni urithi wako. Ungeweza kubaki nao, lakini ukaachilia juu yetu. Tusaidie wazazi na walezi kuweza kuwalea katika kweli, tukiendelea kuwalinda watoto wetu, tukiendelea kuwatunza, tukiendelea kuwasaidia ili waweze kujua kuwajibika na kufanya kazi kwa bidii, ikiwa ni pamoja na kuwaleta kwako Yesu, ikiwa ni pamoja kuwazamisha katika kweli yako. Utusaidie, peke yetu hatutaweza. Katika jina la Yesu tuongoze katika njia yako iliyo hai. Katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwenye neema na mwenye baraka. Kwa Yesu Kristo nimeomba haya nikiamini, amen. Bwana Yesu akubariki na kulinda, kuangazia nuru za uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.